Hello guys, inakuaje? How is Valentine month by the way? Upoje? Mshaanza kupokea zawadi kama mwenzetu Vanessa alivyoletewa zawadi na Rotimi? Hivi mmeliona lile ua? Hivi mnaijua thamani ya lile ua? Hivi unajua ni zawadi gani za kumpa mpenzi wako kipindi cha Valentine? Na hivi unajua ni nguo gani ambazo unataka uvae kipindi cha Valentine? Hayo majibu yote yapo ndani ya hichi kipindi. So I'm just advising you kukicheki kipindi mwanzo hadi mwisho. Big up sana ziende kwa mwenetu Zuchu ambaye ngoma yake imetoka juzi tu, lakini ukiingia pale YouTube utashangazwa sana na wale views walioko pale. Sikwambii ni wangapi, nataka ukacheki afu utakuja kuniambia kwenye comment ile ngoma vipi, inaendaje, umeionaje, vipi kuhusu album ya Rayvanny, ngoma gani ambayo wewe umeipenda sana ndani ya ile album? Kwa sababu mimi mwenzenu kama zote nimezipenda, alafu nimekuwa very happy kumsikia Vanessa mule ndani. Aha, another story big deal ni issue ya zile award za MTV ambazo pia zimepigwa mbele na hatujui zitafanyika tena hata lini, kwa sababu huko nje unaambiwa mambo so mazuri, you getting about that. Na Cardi B ameachia ngoma yake inaitwa Up. Ushaicheck video ya ngoma yake ya Up? Ni noma, video kali kinoma noma, so fanya kama unaenda kuicheck alafu lazima utaenjoy. Ka subscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure247 Media. Ila usisahau kutufollow kwenye social media za kwetu. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Adventure247 TV and my name is Chika. You can check me on Instagram kama Chika_14. Sasa tena tukalipa bila, tunarudi nayo madini yote niliyokutajia humu ndani. Bwana Waswahili waga wanasema almasi inahitaji mtu aitoe ardhini ndo ajue kwamba hii ni almasi, na thamani ya almasi ikiwa ardhini sio kabisa sawa na thamani ya almasi ikishatolewa. Unaweza ukawa una kitu lakini kisionekane mpaka umpate mtu wa kukusaidia kukionyesha kile kitu kwa watu. Hii inanifai, kilichonifanya niseme haya maneno yote ni ishu ya mwanadada Zuchu, msanii ambaye amekuja kwenye game juzi kati tu, lakini tunaona mafanikio makubwa na tumeona power of branding pamoja na kipaji alichonacho kutoka pale Usafiri. Na unaambiwa Zuchu ameweka rekodi YouTube kwa kufikisha views milioni 100, yani watazamaji milioni 100 ambao ni watu waliotazama kazi zake mbalimbali katika mtandao wa YouTube kupitia channel yake rasmi. Na nyota huyo ambaye jina lake halisi ni Zuhura alijiunga na mtandao huo Januari 29 mwaka 2019 na amepata watazamaji wengi kuliko msanii yeyote wa kike East Africa. So tunaona jinsi gani ambavyo ametisha yani. Na hizo kazi moja kama kazi ambazo ameziweka kwenye ukurasa wake ni including nyimbo zake, matangazo, shows zake anazokuwa amezifanya. Sasa combination ya vile vitu vyote ambavyo ameviposti kwenye YouTube channel yake ndo imemfikisha ama imemfanya awe na watazamaji milioni 100. Sio kitu kidogo mwanangu, watu wengi sana washafanya muziki East Africa nzima, imagine wadada wote ambao wamewakuta kwenye game na vitu kama hizo, yeye amewashinda nini, alafu kafanya poa na akaiwakilisha vyema bendera ya Bongo, kwa sababu ndo hivyo East Africa nzima upati unaipata tu Tanzania kwa mwanadada Zuchu ambaye ndo kafikisha hao views milioni 100 kupitia pale YouTube. Na tangu ameanza kutoa kazi zake rasmi miezi 10 iliyopita, Zuchu ameshaachia nyimbo mbalimbali mbali mbali including Hakuna Kulala, Cheche, Raha, Wana Kwa Ngwaru, Nisamee, Litawachoma, Hasara, Shua, Nobody na Sukari ambayo anatamba nayo kwa sasa hivi. So, it's not that kwamba katoa vitu vingi, kafanya vitu vingi, no, ni vitu vichache ambavyo ni vikubwa na vinaonekana ndo vimempa uwezo wa yeye kuonekana ama kuwa na watazamaji wengi pale YouTube kuliko mwanadada yeyote hapa East Africa. So big up sana kwa Zuchu na wewe ambaye una fight Kwamba siku moja nao utakuja kufikia stage nyingine na utakuwa unatajwa kwa jina lingine na kwa level zingine. So just keep on fighting and praying, kwa sababu hata wewe utafika pale ambapo unatamani kufika. Kikubwa ni respect, hard working na kumuomba huyo Mungu ambaye wewe unamwamini. Okay, Valentine's ndo ile pale kwenye kona sasa. Okay, vipi? Wewe utaletewa zawadi ama utakuwa tayari kufurahia maua yanayoletewa wengine ama kureply status za wengine like wow, wow, wow. I don't know and that's not my business kwa sababu mimi mwenyewe sijui kama nitapokea, so hatuchekane. Anyway, issue nilionayo hapa ni mchongo mmoja tu, talking about dressing code siku hiyo. Nguo za kuvaa siku hiyo. Valentine sawa, zinavaliwa rangi nyingi, rangi tatu I think, white, pink na red. Zote hizi ni rangi ambazo zinafaa kuvaa siku ile ya wapendanao kwa sababu zote zina zile love ama zinaonyesha love. Okay, hapa nimekuja kukupa msanuo mmoja tu ya kwamba hiyo siku kweli tunavaa red, lakini ndugu yangu usituvalie red juu chini, ukanivalia suruali red, t-shirt red, ukanivalia na kiatu red. Jamani, jamani, utakuwa unatutisha sasa ndugu yangu, tutashtuana. Na sio unanivalia sasa full white kama sijui unaenda wapi, na full pink, ukutane na mkaka mzima kakupigia full pink paka kiatu, ndugu yangu utakuwa unachekesha. Sasa cha kufanya, jifunze namna ya kucheza na rangi. Red na white vinapendeza, pink na white vinapendeza sana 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 sana. So ni wewe tu kuzipangilia zile code vizuri ili usitishe, lakini yani uonekane fresh na uonekane classic. So it's not advised kuivaa kala moja kwa sababu kuna rangi hata hazipendezi kabisa kuvaa colorful. Nakutana na wewe umenivalia red ile ilokoza, juu red, chini red, kiatu red, kofia red. Wewe unahisi utakuwa unaonekanaje kama sio kituko? Ndugu yangu, just plan, wewe chukua red yako kama ni t-shirt, then vaa na white tro, utatisha. Chukua tro yako kama ni red, vaa na white t-shirt na utakuwa umependeza. So issue ndo hiyo hapo, mchongo ndo huo hapo, msiseme sikuwaambia mkiwa mnachekwa huko mtaani. That's all. Wanasema maneno ya wakubwa au maneno ya wale watu waliotutangulia huwaga yana maana sana sana sana. Sasa unajua imetokea wapi? Lady Jaydee ambaye kwa sasa anatamba na kibao chake cha Good Vibe, like do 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 do. Ehe, jamani nisije nikaimba vibaya mwenzenu nikaja nikafungwa. Anyway, Lady Jaydee amesema kwamba siku hizi mziki wa bongo umekuwa kama bubblegum, yaani kwamba natafuna ule utamu unaisha, alafu then napotezea kabisa, sisikilizi tena ile ngoma. Kwamba ngoma inakuwa hit lakini haina vile vitu vya kuifanya istay kwenye game siku zote. Yaani ukisikiliza kama ngoma yake ya ndindindi bado unaifeel mpaka sasa hivi. Kuna ngoma ambazo zikitolewa unaisikiliza wiki moja, wiki moja ndefu ushaichoka, hutaki hata kuisikia masikioni. Hii ni baada ya kuulizwa kwamba ni kwa nini kwa sasa hivi mziki wa bongo hauishi, yani haulasti kabisa. Yani unakuta ngoma inatoka inakuwa hit kwa, lakini inasaulika kabisa mpaka vibe linakata, hata ile ngoma ikipigwa watu hawashtuki tena. Majibu yake ndo kama haya, amesema wasanii wako tu passion nini, wanatengeneza ngoma ambazo ni sio za kuishi, sio za kudumu, ni kama bablishi tamu kweli muda huo, lakini ukishaitafuna ukaichoka, unaitema, unakuwa huna muda nayo. So it's time kwa wasanii wa kwetu wa bongo, mnafanya vitu vizuri, lakini try to learn from wale ma legend ambao walikuwa wanafanya ngoma na zinaishi mpaka sasa hivi, kwa sababu ni kweli wanafanya mziki mzuri, lakini ndio hivyo, baadhi ya wasanii wanafanya miziki ambayo hailasti kwa siku nyingi. Huo ndio ushauri kutoka kwa dada mkubwa. Tukiachana na dada mkubwa, tunarukia kwa yule mwanadada ambaye waga anaogea maziwa. Namzungumzia Irene Uwoya, mdada mwenye muda wake we, lakini bado uzuri nini, dada mbichi kabisa, mbichi kabisa kabisa. Great news ni kwamba Irene ana mpango wa kuanzisha hoteli bwana.
Ana mpango wa kuanzisha hoteli, na tunavyokuambia na ninavyokuambia kwamba ana mpango wa kuanzisha hoteli ni kutokana na swali ambalo ameliuliza kupitia Instagram page yake, na hii imekuja ni baada ya kufungua Last Minute Lounge. Kama mnakumbuka, mrembo Irene Uwoya ashafunguaga Last Minute Lounge ile, na sasa hivi kupitia Instagram yake ameandika kwamba jina gani zuri linafaa kwenye hoteli, Last Minute Hotel ama Irene Sweet Home? Lakini hakuishia hapo, akasema asante Yesu kwa kunipigania siku zote na kuwaibisha wabaya wangu, endelee kupigana nao wanaopigana nami. So iko wazi tu ndugu yetu anataka anzisha hotel, so amewapa mashabiki ama ametupa sisi mashabiki uwanja wa kumchagulia jina katika hayo mawili, aitije hiyo hoteli, na akamshukuru Mungu kuonesha msisitizo kwamba tayari kashafanikisha kila kitu, so bado jina tu. So hongera sana pia kwa mwanadada Irene Uwoya. Ukiachana na issue za MTV na tuzo kuahirishwa, tunasepa zetu Nigeria, tunakutana na mtu mzima Davido ambaye ameonyesha furaha yake ya kushiriki kukamilisha albamu ya msanii mwenzake ambaye ni Teni. Hiyo albamu inaitwa Wonderland, na katika kuielezea furaha yake ameweka wazi kuwa yeye na Teni wamekuwa pamoja Atlanta nchini Marekani, na kusema kwamba najivunia wewe kwa maamuzi uliyoyafanya ya kurudi nyumbani na kuzifukuzia ndoto zako kama nilivyoamua mimi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Davido ameposti video ikimuonesha Teni ameshuka na kumuomba Davido waelekee studio ili kukamilisha albamu yake na kuandika, ilikuwa ni siku maridadi baada ya dada yangu Teni kunifuata kwenye foleni na kunitaka twende studio kwa ajili ya kukamilisha albamu yake ya Wonderland ambayo itatoka mwezi huu, na tayari tumeshakamilisha wimbo mzuri. Watu wengi hamjui kama tumekuwa pamoja nchini Marekani. Najivunia wewe kwa maamuzi uliyochukua ya kurudi nyumbani na kuzifukuzia ndoto zako kama nilivyofanya mimi. So albamu ya Wonderland tunaisubiri this month. Tutaburudika, tutafurahia. Kama mnavyojua Teni yule wa For Your Case, yo lazima atishe. Afu imagine moto wa yule dada na Davido, hiyo ngoma itakuwaje? Itakuwa ni noma. Mimi nisiongee, let's just wait and see. Thanks much for your time ambao umeichukua kutucheki ama kuicheki show mwanzo hadi mwisho. Naomba ukasubscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure247 Media kama bado hujasubscribe, lakini nakuomba pia utufollow kwenye social media za kwetu, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote huko tunatumia Adventure247 TV. And my name is Chika. You can check me on Instagram kama Chika_14. Till next time, mambo mazuri yanakuja, so kaa karibu na sisi kwa sababu mambo mazuri ndo kwanza tumeanza.